Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, Mpenja TV leo tuko maeneo ya Kariakoo, tawi linaitwa Gerezani. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tumekuja kuzungumza na washabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Tuweze kujua wao wanahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani. Je, wataweza kuchomoka dhidi ya Ruvu Shooting? Ikiwa Masau Bwire, msemaji wa Ruvu Shooting, anasema kwamba Simba wao ni mnyama tu afu ni mnofu tu, kwa hiyo watatafuna, wataacha mfupa tu na maisha mengine yaendelee. Hii ni Mpenja TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini kwa uhakika zaidi Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAO, lakini pia mashine aina ya XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons. Kama wewe ni shabiki wa timu hizo, basi unaweza ukatembelea maduka Vunja Bei kuweza kujipatia jezi yako. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kijanja zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Kawea, habari ya wewe?
Salama.
Uko vizuri?
Niko poa sana.
Uko poa? Mbona kama leo umepoa yani? Sijakuzoea hivyo. Shida nini?
Amna, niko vizuri. Nimeshangilia sana kuanzia ile siku ya juzi mpaka leo. Ni furaha ambayo tumeipata kuanzia juzi, kwa hiyo tumechoka, kesho tutaendelea tena.
Hivi ni kweli hamkutegemea matokeo ya namna ile?
Kwa upande wangu mimi niliyategemea kwa sababu mimi nilikuwa nina imani na ile Simba, lakini kwa mwenendo wa Simba ilivyokuwa inaenda kwenye ligi, asilimia kubwa ya Watanzania hawakutegemea, na ndio maana baada ya mechi kuisha ilikuwa shangwe la aina yake. Na tumeshauwasha moto na Simba ndo iko on fire na ndo kazi imeanza sasa.
Magoli yalikuwa matatu. Kwako wewe lipi lilikuwa ni goli bora zaidi? Sako, Kapombe au lilikuwa la Peter Banda?
Magoli yote yalikuwa makali, lakini build up ya goli la tatu ilikuwa ya kutisha sana. Ilianzia Zambia kwa Lali Bwalya, ikaja Tanzania kwa fantastic captain John Bocco, akamtoka mtu kama Fido Dido. Ikapigwa outer moja hivi ikamkuta mtoto kutoka Afcon, a boy from Malawi, aka finish vizuri kabisa. Kwa hiyo hilo goli ndo nilipenda zaidi jinsi lilivyotengenezwa na mpaka linafungwa, kwa sababu John Bocco anapiga ile cross ya moto ikapelekwa hivyo hivyo na moto wake. Kwa hiyo goli la tatu watu ambao wanasahau kulipamba ni goli la Afcon jamani, ile goli la tatu ni la Afcon.
Haya ni maneno kutoka kwa Ayubu Kawea, huyu ni rais wa kamati ya Roho Mbaya. Tumeweza kuzungumza naye na leo tumemkuta katika tawi la Kariakoo hapa ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Wako wengi hapa nitazungumza nao, lakini pia miongoni mwa washabiki ambao nimewakuta hapa ni Baby Mary. Nataka nizungumze naye na yeye aniambie anahisi kwamba mchezo utakuwa ni wa namna gani, lakini je, watatoboa dhidi ya Ruvu Shooting? Baby Mary, mambo?
Safi, kwema.
Kwema. Kwani leo wana Simba mna nini? Mbona mmepoa wote? Baby Mary sijakuzoea hivyo, lakini Kawea pia ni mtu ambaye anamshamsha. Shida nini?
Kama alivyosema rais, tulitoka kwenye mechi kubwa, tumeshangilia sana. Ukimaliza mechi tumetoka kwenye Valentine Day, kwa hiyo unajua michosho imekuwa mingi mno.
Hapo sasa hivi nimeelewa sasa.
Yaani tumevaa jezi ndani ya siku tatu mfululizo, unaachaje kuchoka? Afu leo tukasema tusikuache ndugu yetu hupo Kariakoo, tuje kwa wenzetu wa Gerezani tuwape support kama wana Simba. Maana kutoka kamati ya roho mbaya inafuata Gerezani, tawi kubwa. Yeah, tuko live eneo hili.
Baby Mary, nataka nisikie kutoka kwako. Wewe unahisi mchezo utakuwa na namna gani Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting?
Mimi nikiutazama mchezo wa kesho naona ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana kwa sababu Masau Bwire anapenda sana kuisifia Ruvu Shooting, lakini haimaanishi kwamba bado itakuwa bora mbele ya Simba, hapana. Simba imetoka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunarudi kwenye mashindano haya ndani ya shirikisho, tunakuja kuiona Simba ambayo inakuja kucheza na Ruvu katika timu iliyotoka kushinda goli 3 ndani ya weekend. Kwa hiyo siamini kwamba zitaenda kupungua tena. Inaenda kucheza mchezo mzuri. Tunamwamini mwalimu, naamini juzi tuliona mchezo wetu. Japo wengine wanasema Simba ilishinda lakini haukuwa mchezo bora sana. Mimi kwangu mimi nauona mchezo bora na naona wachezaji walibadilika kuachana hata walivyokuwa wanacheza ligi kuu kwa mechi kadhaa hapa nyuma. Kwa hiyo kwa kesho naamini muendelezo utakuwa mzuri, kizingatia wachezaji wote watakuwepo kwa mechi ya kesho, haibagui chama, haibagui nani, kwa wote ndani ya nyumba. Kwa hiyo natarajia mechi moja nzuri sana. Kubwa tu ni mwalimu kuandae mwenyewe kikosi chake amekipanga vipi ili tuweze kupata ushindi na kuendelea katika mashindano haya ya shirikisho.
Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Abedi Hamisi, maarufu wa Kutesa.
Wakutesa, unatesa nini ndugu yangu?
Watesa wananchi, wanajiita wananchi.
Ndio nawatesa.
Kwa hiyo wewe unawatesa. Lakini kwenye ligi kuu wanaongoza wao.
Ongoza si kwa muda tu, yani kama conductor ambaye sogeza gari kwenye foleni, bado unaambiwa shuka, dereva anakaa kwenye steering yake. Mambo yanaenda.
Haya, wakutesa kuelekea mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho la Azam, Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Wewe ukiangalia unahisi mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo kwa kweli ni mgumu, lakini kwa sababu Simba tuko vizuri, tunaheshimu Ruvu kwa sababu sisi tunawajua wako hivyo na wanatujua vizuri, sisi tutawafunga jinsi inavyowezekana, tuko vizuri. Tutawafunga.
Kawea, narudi kwako.
Naam.
Bwana Morrison tumesikia amesamehewa na klabu. Maana we watu walikuwa wanaongea vitu vingi, bwana wakili msomi, mara si ataenda huku, mara sio atakwenda kule, lakini jana tumesikia bwana kasamehewa. Nyinyi kama washabiki mnatamani kumuona kwenye kikosi ambacho kitaanza siku ya kesho?
Natamani kumuona Bernard Morrison. Kukosea ni sehemu ya kawaida ya binadamu. Kama binadamu hujafanya makosa basi nafikiri inabidi ujitafakari zaidi. Kwa hiyo kama amesamehewa ni jambo zuri na ni upongeze uongozi wa Simba, umeweza kufanya lile ambalo linawezekana. Nategemea kumuona kesho afanye kazi nzuri kama wenzake walivyofanya juzi, maana aliwashuhudia akiwa jukwani. Na imani kikosi cha Simba sasa hivi morali yao iko juu, na miezi hii tunaelekea kwenye miezi yetu ya kileleni na kuchukua kombe letu.
Ah, bwana we.
Sisi bwana huwa hatuongozi ligi kama kawaida yetu. Si kuna watu huwa wanatushikia ile kiti chetu, baadaye tunakuja tunakaa pale juu tunachukua kombe. Kwa hiyo ni walinzi wetu wazuri, wana uwezo wa kutukilinda kile kiti chetu. Si tukaenda kucheza huko kwa kina FC Berkane, tukarudi tukakuta wameimarisha ulinzi wa kile kiti chetu. Tukirudi tunachukua wenyewe kiti chetu, tunachukua kombe letu. Mwakani tena tunawasubiri waendelee kutuongozea, kutushikia kiti chetu. Ndo kawaida yao, kila mtu na majukumu yake. Kwa hiyo wale ndo majukumu tuliowapa, majukumu ya kutushikia kile kiti chetu, na unaona wakishashika kiti chetu huwa hawamwachii mtu. Na maana ni walinzi wazuri wale. Kwa hiyo wanatulindia, si huwa tukirudi tunakuta nyumba yetu salama. Basi kama tuna asante chochote kitu, maana huwa tunasafiri tunatoka mbali, tunawapa, tunawashukuru, watatulindia tena kwa wakati mwingine. Kwa hiyo jukumu lao kwenye ligi ni hilo. Baada ya hivyo basi tunawashukuru, tunaachana nao.
Lakini mbona Kawea, nimeona kwenye mitandao ya kijamii huko watu wanasema kwamba Simba Sports Club katika kombe la shirikisho Afrika wameonyesha uwezo kwelikweli tofauti na ligi hapa ya ndani. Na watu wanasema kutokana na hilo inawezekana hata kesho dhidi ya Ruvu Shooting basi wakapoteza.
Mi nafikiri timu kama timu ilikuwa inapitia kipindi fulani ambao timu yoyote duniani inapitia, hata Real Madrid ishawahi kupitia kipindi kama hicho, na mtu kama Cristiano Ronaldo ishawahi kuzomewa ndani ya Bernabeu, anazomewa Cristiano Ronaldo. Kwa hiyo timu kama timu inapitia, si tushapita hicho kipindi, kimeisha. Kama unavyoona jana tumecheza na ASEC. ASEC ni mabingwa wa Ivory Coast juzi ya.
Juzi.
Sasa kama unacheza na bingwa wa Ivory Coast, watu ambao wamemlea Yaya Toure nani, ina maana wale mipango yao ni ya kiulaya Ulaya, japokuwa wako Afrika. Kwa hiyo wenzetu kwanza kihusu mpira wale wako juu kuliko sisi. Kwa hivyo ni moja ya kuamini kama timu yetu imeimarika na tunarudi kwenye mstari wetu. Kwa hiyo wewe waache waongee, wakiongea hivyo ndio vizuri, sisi tunafanya kwa vitendo uwanjani. Na Masau Bwire atatusamee kwa sababu sisi kesho tunaenda kuingia uwanjani kama mabingwa wa kombe la FA. Kwa hiyo lazima watu walielewe hilo, sisi tunaingia kama bingwa. Hatuingii kusiji, tunaingia kama bingwa, tunaenda kutetea kile kombe, na ukumbuke tumeshachukua mara mbili. Kwa hivyo tunataka mara tatu mfululizo ili kibakie kabatini kisitoke tena. Kwa hiyo kikiachia kienda kwingine, wengine wachafu kinachafuka bwana. Kwa hiyo tunahakikisha tumalizie mara tatu, kifungiwe kabatini, tuanze tena ukurasa mpya.
Baby Mary, unatamani kuona kikosi cha namna gani kesho cha Simba Sports Club?
Kwa kesho natamani kuona mbele anakaa Aish Manula, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 Mohamed Hussein, namba 4 pale akikaa nafikiri tumweke Enoki Inonga, namba 5 tunamweka mtoto kutoka Kenya nani Onyango.
Inonga. Mtoto kumbe yule.
Yule ni mtoto, mimi nashangaa watu wanamuita mzee.
Mtoto bado baby.
Yule mimi kwangu mtoto sana yani. Yaani ndo kwanza miaka 22.
Jamani Baby Mary wewe.
Kwa hiyo namba 6 pale kwa sababu Kanute aliumia, nafikiri pale atakaa Mkude. Namba 7 pembeni kule Nikiangalia juu tulikuwa tuna majeruhi, kwa hiyo nafikiri tumweke kama nani atakuwa hajapona. Banda kwa mchezo wa juzi baada ya goli naona kahamasika sana. Kwa akirudi pale itakuwa sio mbaya.
Mtu anasema kutegemea, na maana alivua na t-shirt kabisa anajipepea.
Yaani sio kutegemea. Kwanza mashabiki walianza kuongea mengi sana, wakaanza kama nini kama nini, lakini mwalimu ndo anayejua siku zote na mchezaji anayejua anajua. Ndio maana unaona goli lake limekuwa bora. Lakini bado alizungumziwi bora kama mpigaji aliyojitolea kupiga penalti. Penalti ni bora zaidi. Kwa hiyo namba 8 pale, namba 8 tunaweza tukamweka kwa mechi ya kesho Mzamiru anastahili. 9 pale pembeni kama Sakho amepona pia anafaa pale pembeni.
Hivi kwa mfano sasa Sakho hajapona pale na Kamati pia yuko pembeni, mambo atakuwa. Unajua Sakho kapiga tiktaka moja matata, afu ni moja kati ya goli ambayo inazungumziwa sana na watu.
Mimi naamini kapona, na mchezaji yoyote anayekubali maumivu kwamba tayari anahitaji mechi ijayo ili aweze kucheza. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho pia inamstahili pale pembeni na naamini atakuwa amepona. Kwa hakika pale kwenye namba 9 pale atacheza vizuri. Alafu kwenye namba 10 pale, namba 10 nikimweka kesho sio mbaya akacheza Chama. Chama akichukua ile namba, alafu 11 pale. Yaani kama Mugalu atakuwa yuko vizuri anaweza akastahili, lakini kama yuko vizuri mechi ya kesho anastahili kuanza Boko. Boko amekuwa mpya. Boko tulikuwa tumekata tamaa naye kwa mechi kadhaa, lakini mchezaji ambaye alikuwa anaonekana, unajua mchezaji mkimzonga sana anakuwa kama ana mawazo fulani kichwani. Kwa hiyo naamini kuanzia mechi ya juzi, kwa vitu alivyovifanya juzi, naamini kwa kesho Boko kazaliwa upya. Kwa hiyo namba 11 ile atacheza John Raphael Bocco, captain.
Kwani Boko alifanya nini?
Yaani kwa mechi kadhaa hapa nyuma alikuwa sio mtu anayeziona nyavu sana. Lakini mimi naamini katika
Bado hajafumania lakini.
ndio hajafumania, ila katika mchezaji wa mpira wa miguu huwezi kufanikiwa kila siku. Na yule tukiongelea Tanzania nzima hakuna mchezaji mwenye magoli mengi kama Boko. Historia na historia hizo zinajieleza na zinajulikana. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito kile, mwanzo wa ligi hizi na zile, kwa hiyo hatushangai. Lakini naamini Boko kazaliwa upya. Juzi umeona assist zake, umeona tu alivyoingia mchezo umebadilika. Kwa hiyo yani tunamtia imani mchezaji wetu, bado anastahili na anafaa kuendelea ndani ya Simba.
Pia
Pia ulizungumzia swala la Morrison kuhusu kusamehewa. Mimi naamini mashabiki wengi waliongea sana, lakini Simba tuna uongozi imara, tuna uongozi mkubwa. Siku zote mchezaji akikosea alafu akikiri kuwa nimekosea, kaiandika barua. Kwanza hajaonyesha dharau, alipewa nafasi kaandika barua. Uongozi wa Simba unajua yule alifanya nini? Sisi tulielezewa tu kwamba alikuwa anaruka hivi na hivi na hivi, lakini hakuna mwenye uhalisia zaidi ya wale wanamuongoza yeye kama mabosi wake ndio wanaojua zaidi. Tunaupongeza uongozi wa Simba, uliona utovu wa nidhamu ukampa adhabu yake, na kama mchezaji amekiri amerudi kwenye timu na amesamehewa. Kwa hiyo ni jambo la kibusara pia mtu kukiri kosa. Unajua siku hizi ukishakuwa mchezaji una jina kidogo, unajiona kama ndio umemaliza maisha, kumbe kuna watu baada ya. Kwa hiyo tunampongeza Morrison na tunampongeza uongozi pia kwa kumrudisha kikosini. Bado tunamhitaji, ni mchezaji mzuri na anastahili bado kuitumikia Simba.
mimi nataka niongee na dada hapa. Tupishane kidogo wewe kaka hapa. Bado niko katika tawi la Gerezani Kariakoo, mtazamaji wa Mpenja TV, na nimekuja kuzungumza na washabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting, ikiwa kila mmoja anavutia kwake, na kama kawaida wanasema wahenga walisema mwamba ngoma huvutia kwake, lakini mimi mara nyingi huwa napenda kusema wacha inyeshe tujue wapi panapovuja. Dakika 90 za mchezo ndo zitaamua nani ni nani atatinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, ikiwa ni hatua ya 16 bora. Dada, habari ya wewe?
Salama za kwako.
Salama eh. Wewe unanifurahisha, naona una nuru usoni. Nini kinacho
Jezi yenyewe inajieleza.
jezi furaha furaha.
Sana.
Jana shoga yangu ulienda wapi jana?
Sasa mimi jana sikuenda sehemu yoyote. Yaani mimi bado nilikuwa nasherehekea ushindi wa juzi.
Shemeji au?
Hapana.
Cheka shoga yangu, wewe una shemeji wewe?
Hapana, yupo. Yupo.
Kwa wenyewe mkatulia tu wala mkutaka eka eka.
Mimi jana kwa kweli toka juzi. Mimi tuseme jezi kwanza nimeanza kuvaa kabla ya mechi, yani siku tatu kabla ya mechi. Mimi navaa jezi tu.
Ulikuwa na uhakika?
Yaani na hivi nina uhakika na timu yangu, yani nina uhakika, sina pressure nayo yani. 100%. Na kama kunaweza kuongezeka nikasema naweza nikasema 200%. Mimi ni bingwa.
Unaitwa nani shogangu?
Ni bingwa, naitwa Nargis.
Nargis.
Yeah.
Ha, Nargis, tuzungumzie mchezo wa kesho kati ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting.
Mchezo utakuwa mgumu kwa sababu Ruvu Shooting ni timu nzuri. Inajulikana. Timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu huwezi kusema ni timu mbaya. Of course ni timu nzuri.
Lakini ni nzuri, ila Simba ni timu bora. Maana kuna kizuri afu kuna bora. Sisi ni timu bora. Kwa hiyo Ruvu Shooting waingie wakijua wanakuja kucheza na mabingwa mara 4 mfululizo au mabingwa mara 5 watarajiwa.
Nyinyi hao.
Hatuna wasiwasi.
Simba mna wasiwasi.
Hatuna wasiwasi. Mara ya 5 tunachukua. Yaani sisi ubingwa tutachukua, tutachukua tena, tutachukua tena na tena na tena mpaka waombe radhi.
Jamani.
Wakitaka tuwape waende kwa mama tena kwa mara nyingine.
Lakini unatarajia kuona kitu gani cha tofauti kwenye mchezo wa kesho?
Kwa kweli mimi naona mchezo utakuwa kwangu mimi
Kitu ambacho unatarajia kukiona cha tofauti.
tofauti, itakuwa vingi. Kwa sababu kwanza wachezaji tayari sasa hivi kila mchezaji ana confidence kwa sababu tumetoka kucheza mashindano makubwa ya kimataifa. Yeah. Kwa hiyo naamini kila mchezaji atakuwa tayari amebadilika na confidence ya kutosha.
Kwa hiyo hicho ndo ambacho unahisi utakiona siku ya kesho.
Zaidi ya hicho pia.
Hicho cha zaidi kipi sasa?
Kesho anatarajia magoli mengi. Yaani Masau Bwire atatusamee. Anatusupport kimataifa lakini kwa kesho atatusamee kidogo.
Kwa nani ataanza kutupia nyavuni?
Pale huwezi kumtabiri mtu. Kwa sababu sisi pale hata yani kinawezekana hata Aish Manula akaanza kufunga.
Jamani wewe. Huko mpaka huko. Nargisa umetisha.
Sisi yote pale anafunga. Kwa hiyo siwezi kusema anaweza akaanza Chama au akaanza Boko. Aweza kushangaa anafunga Manula. Naweza akapiga moja kwa moja ikaenda kamba. Na maana goli la kwanza hilo. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia ambaye.
Utamani kumuona Morrison katika kikosi cha kesho?
Ya, tunamtamani. Binafsi natamani kumuona kwa sababu ni mchezaji mzuri, tunamhitaji. Ila kikubwa ambacho mimi natamani atuonyeshe kesho, kwa sababu kidogo ametoka kwenye tatizo. Kwa hiyo ina maana kesho inabidi acheze, ajitume ili angalau aturudishe katika ile hali yake, tuendelee kumwamini tena. Kwa sababu ukitoka kwenye mstari lazima utengeneze ili watu waendelee kukuamini, waendelee kupenda. Of course Morrison ni mchezaji mzuri, tunamhitaji. Tunashukuru wa viongozi wetu kumrejesha kikosini, hivyo maisha mengine yaendelee.
Haya, anamaliza kwa kusema kwamba maisha mengine yaendelee, anatamani kumuona Morrison akirejea kikosini na maisha mengine yaendelee. Wacha mimi niendelee kuzungumza nao, nataka nizungumze na kaka naye hapa. Kumbe yupo mjomba hapo, nitarudi kwako mjomba. Ngoja nimalize kwanza huko. Kaka, habari ya wewe?
Nzuri, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Amini Sultani. Ndio.
Anasema kwenye hili tawi wewe ni una cheo chochote?
Cheo kwa sasa hatuna vyeo. Ila baada ya muda kila mtu ataonekana cheo chake.
Sauti yako iko chini kweli yani.
Kifua kidogo kinanisumbua.
Ujala mchana.
Hapana. Nimekula kwa dada yangu hapo, kifua tu kinanisumbua.
Haya, tuzungumzie mchezo wa kesho Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa ni shabiki wa Simba, unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa mgumu. Ruvu Shooting katika hii miaka miwili mitatu sasa hivi wanatusumbua sumbua kidogo. Lakini tuna uhakika kwamba tutashinda na nategemea kikosi kinaweza tukabadilisha kwa kiasi kikubwa la wachezaji kwa sababu tuna game ya kimataifa ambao tunaenda kucheza huko nje. Kwa hiyo tukicheza Jumatano na maana Jumamosi nafikiri Jumapili tuna game ya huko ya kimataifa Afrika Makati.
Kwa hiyo unahisi wakina nani wanatakiwa wapumzike, yani ili wanapokwenda kimataifa huko waende wakaamshe,
Sijajua kule mbele kwa sababu kuna majeruhi tuliwapata kama Sako, sasa sijajua kama anaweza akawepo kwenye mchezo unaokuja ama vipi. Lakini ningependelea kina Mwinuke na wao wacheze kwenye game kama hizi sasa.
pate nafasi.
Wapate nafasi ili tusiwachoshe na wale wengine kwa sababu tunaenda kwenye game afu game ziko double double, unapiga huku unapiga huku unarudi huku unacheza huku, kwa hiyo wanaweza akawachosha na akapata majeruhi, kwa timu kama imevurugika sana kwa sababu tuna majeruhi wengi ukizingatia sasa hivi.
Hivi kuangalia wale Ruvu Shooting, Simba wanatakiwa wadhibiti wapi ili wapige nyingi?
Kwa Ruvu Shooting labda sisi ndio watudhibiti wapi, sio wao tuwadhibiti wapi. Yaani hawana.
Sina nyinyi mnataka nyingi na wao wanasema kwamba nyewe Simba mnofu tu.
Hapana. Sisi hata kama siku wakitufunga, lakini unaona sisi ndio tumewadhibiti wao, sio wao wametudhibiti sisi. Inatokea tu ile kama kunguru kumnyea binadamu basi. Lakini sio kwamba ana uwezo tukisema kushindana na sisi ili atufunge. Hakuna kitu kama hicho kwa Ruvu Shooting kwetu. Kwa hiyo wao ndio wanajua jinsi gani sisi wanataka tudhibiti vipi sisi. Sisi tunacheza mpira wetu kama kawaida, tunatafuta magoli yetu na tunashinda. Sababu sisi hatuwafikirii wao. Sisi tunafikiria huko ambao tunaoshindana nao wengine. Wao ni wa kawaida kwetu.
Kwa maana hiyo kumbe hapa tunakubaliana kwamba nyie kwenye ligi ya ndani Bwana, mnakuwa mnalegalega, lakini mkienda kimataifa huko mnaamsha ile ile. Kwa hiyo hii Simba mnakubali.
Sio tunalegalega, wanakuwa wanatukamia sana. Umeshaelewa? Sio kwamba tunalegalega. Sisi ligi tunaitaka, FA tunaitaka na la huko vile vile tunalitaka. Kwa sababu tunaweza kote kote kucheza na tunaweza kote kote kushinda kwa namna yoyote ile.
Hao ni wana Simba Sports Club tawi la Gerezani hapa Kariakoo. Tumekuja kuzungumza nao kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam ambao utachezwa kesho tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za jioni. Tunaendelea kuzungumza wana Msimbazi hapa. Kaka, habari ya wewe?
Habari salama, habari yako?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Uko njema naona.
Yeah, niko njema. Lazima niwe njema kwa sababu ni mshabiki wa Simba. Simba muda wote furaha. Kwa hiyo ni watu wa furaha muda wote.
Sasa mbona sauti yako ndogo sana jamani? Mbona mimi nakushinda sauti?
Ah, ndio sauti yangu.
Hivyo ndio ulivyo.
Unajua tumeshangilia sana ushindi.
Kila mtu basi leo kashangilia sana jamani, kweli mmeshangilia? Mimi nataka nisikie ulishangiliaje shangiliaje hadi sauti ikaisha.
Yaani hadi sauti imekata sasa.
Hata mimi nataka nisikie ameshangilia vipi, ameti sauti imekata.
Sauti imekata ndugu yangu. Mpaka kushangilia yani da. Weacha.
Sio mchezo. Ulishangilia sana goli gani wewe?
Sasa ile goli la Sakho. Ile goli la dunia lile goli. Lile goli sio mimi peke yangu. Dunia nzima imelishangilia lile goli. Dunia nzima imeona, Afrika nzima imeona. Baada ya kufunga lile goli tu, wenyewe CAF kwenye page yao official wakapost. Yaani kwamba wamelikubali.
Ah, bwana we.
Amini nakwambia.
Wamekubali kazi?
Wamelikubali lile goli.
Eti jamani kweli Kafu alipost ile? Tuulizane kwanza. Mimi nitakuja kupitia picha. Inawezekana mimi nikaa nimepitwa. Kwa hiyo wewe ile goli unasema kwamba mpaka Kafu wenyewe wamekubali kazi. Halijai kufungwa lile.
Bwana, lile goli mara ya mwisho alifunga Ronaldo Cristiano katika UEFA na Wayne Rooney mwaka 2000 na ngapi, miaka kama 10 iliyopita. Akaja kurudia Sakho hapa Tanzania kwa Mkapa. Yeah.
Sasa Sakho kaumia, alafu kesho inawezekana anaweza asiwepo. Sasa itakuwaje?
Bwana Sakho ameumia, lakini kwa taarifa zilizopo ni kwamba yupo vizuri.
Haya, yuko fiti sasa hivi eh?
Atacheza na hata asipocheza Sakho, Simba ni timu kubwa, ina watu wengi, ni timu pana. Akicheza yoyote ni kama Sakho tu.
Na ukiangalia kikosi cha Ruvu Shooting pale unahisi kesho watatoboa dhidi yenu?
Ruvu Shooting kutoboa ese haiwezekani kabisa.
Kwani siwezekane na hao wamejipanga unajua?
Yaani kujipanga wamejipanga, lakini kwa watu tuliofikia Simba tunahitaji makombe yote msimu huu. Makombe yote tunayataka kuanzia shirikisho Afrika, kuanzia ile FA, la ligi kuu yote tunayataka. Kwa hiyo watatusamehe tu. Watu wache kwanza, yani tuna jambo letu. Kikosi chote tutakachopanga Ruvu Shooting hatoki.
Anasema wamwache kwanza, wana jambo lao. Tuone hilo jambo itakuwaje siku ya kesho. Dakika 90 za mchezo zitaamua nani ni nani kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam, ikiwa ni hatua ya 16 bora. Kesho tunaenda kushuhudia mtanange kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting. Unaambia hame? Haya, hama kaka, njoo hapa. Umehama mwenzangu, ushawahi kuhama nyumba ngapi wewe? Kwanza umepanga unaishi kwako?
Anaishi kwangu, napangaje umri huu?
Hujawahi kupanga wewe?
Ah, siwezi, sijawahi kupanga bado.
Mbona kama jambo la kuhama wewe kwako imekuwa rahisi sana?
Sasa na machumba hichi na mia hiki.
Ah, hiyo kawaida eh. Unaitwa nani kwani?
Naitwa Twa Mbegu.
Wewe twa. Sasa kesho mnakwenda kukutana na Ruvu Shooting, wamejipanga huko wewe. Hey, mambo yatakuwaje ndugu yangu?
Nikwambia kitu kimoja dadangu. Kuku mweusi akimbizwe gizani. Kuku mweusi akimbizwe gizani. Unaweza kalukia jiwe bure usiku. Simenielewa? Kwa wale wanaongea tu ni propaganda. Mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Sawa? Kwa sababu Ruvu anaijua Simba iko vipi na anazidi kuiona. Si ushaelewa? Kwa hiyo hana jinsi, hana cha kuongea. Asilimia kubwa hata ukimwona mgonjwa usimwambie wewe bwana utoke unakufa, utapata dhambi, hata manesi atakufukuza.
Unataka umwambieje?
Ah, ndugu yangu ushatembea, ushakuwa mzima. Ushakuwa mzima kabisa. Kwa hiyo hapo kesho tunaenda hata bichi kutembea.
Sasa ukiwa na maana gani? Mbona unajua mnachanjia panda hapo?
Ah, ya wapi sasa? Kwa sababu hapo ninavyokuambia, yani wale Ruvu washajua kama wao wanakuja kufungwa. Tunawaheshimu lakini washajua kama wanakuja kufungwa. Kwa sababu watu wamepanda ndege wamekuja hapa, wamekuja kuchukua lungu tatu. Wao wanaopanda basi wanapanda basi wanakuja huku. Ina maana kuja kufuata nini? Sio kuja kuchukua kikapu cha magoli. Wale wamepanda ndege, wale ndege wamelipia na amekuja hapa amechukua. Kwa sababu kama ile goli la Sakho, si hatujaposti CAF wameanza kuposti wao kama linawahusu.
Jamani.
Yani sisi wenyewe wenye sherehe yetu hatujavaa sare, wao wameanza kuvaa vijola. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hatusumbui. Sisi tunachukua tunaliweka ndani pap, tunaambia mnatengeneza lingine au tususe. Wenyewe atasema natengeneza lingine.
Mnawauliza.
Kwa sababu sisi hawatusumbui, sio wale tu. Hata hao wanaenda kusema kwa mama, kusema wewe si hawa mwana kidagala mkubwa galawa au wajui.
Wakina nani wanaenda kusema? Mimi siwajui sasa hao na kidagala ndo akina nani sasa?
Sasa huo ugomvi huo. Mkubwa na nawe.
Ndio wanafanyaje sasa hao? Hao wanafanyaje?
Si ndio hao wanaenda kusema kwa mama. Sasa swala mama hili. Mtoto wa baba asemewe kwa mama. Si umeelewa? Kwa sababu baba ndo anaita mchele ndani. Sasa ukaenda kumsemea na mama baba akisusa, mtakula nini njani? Mchanga.
Kwa hiyo ndugu yangu goli ngapi hapa mnafunga Ruvu kesho?
Ruvu sio nyingi kwa timu hapa Ruvu, afu ile timu ya jeshi ile 5 tu.
Eh?
5 tu.
Wewe tano hizo mbona nyingi sana, tano rafiki yangu.
Wanaweza kagaili wale alafu tukalala saa 10 sababu si wanajeshi wale. Kwa 5 tu haina shida.
Au nani anaanza kutupia hapa? Unaona wafungaji wa kina nani sasa?
Bwana, yani basi hata nikutajie nani? Yaani basi sijui hata nikutajie nani kwa sababu kesho kule anaanza fullback yetu ya kule ya upande wa kushoto Gadeli Michael. Kwa Gadeli Michael akipiga cross.
Kesho hiyo.
Aish. Kapteni kashaudi kwenye uhai wake. Umeona kapteni anachokifanya juzi? Kapiga chenga watu 8.
Bwana wewe.
Ule mpira akasema nitautupa mimi afu akaweka ndani. Peter Banda kafunga goli, unaambia lile goli. Bwana we. Ile goli la wakafu la yangu Sadio Mane hajawahi kufunga.
Kwa ndo kwanza pita banda hapa.
Peter Banda kaanza, yule Sako umeona goli lake. Ile goli inaitwa acrobatic. Kujisemeaga Mpenja anakwambia lina nyuzi 777. Yaani urefu wake kama ungeonyesha ule mpira hivi na kawe. Si umeelewa? Hivi na kawe. Lakini sasa unaona.
Wacha mpenati huo wa Shomari Kapombe.
Angalia yule Kapombe rafiki yangu yule Kapombe. Ulao unamfanisha na nani? Kama Bruno yule. Kama Bruno Fernandes ana jump kidogo anafunga kap kamaliza. Ndio mpira unaocheza sisi. Hawa wenzetu ngoja achukue furusha atupelekee mama. Mama ana kazi kubwa. Ujue nchi ina corona. Si umeelewa? Mama kaenda kutuombea msaada nje. Yote zinamwangalia yeye. Sasa akaenda kumpelekea na habari hizi wanamchanganya. Ngoja amalize kwanza. Akishamaliza watarudi. Akirudi hapa atasikiza, mnasemaje? Wakiwa wanaongea kipindi hicho baba naye anaingia ndani. Mama anakaa kimya, wanangu kalaleni. Mambo yameisha.
Kwa unamaliza na kumwambia nini Masau Bwire?
Masau Bwire mzee wetu bwana, lakini ndio hivyo tusamee. Lungu 5 tu sio nyingi. 5.
Habari kaka.
Salama.
Waitwaje?
Naitwa Chila.
Wewe una cheo gani katika tawi la Gerezani?
Ni mmoja wa wajumbe waanzilishi wa tawi hili. Na kuna nafasi ya usemaji, mimi nakuwa kama nasimama msemaji mkuu.
Na msemaji mkuu wa tawi la Gerezani.
Ndio mama.
Sasa msemaji hapa sisi bwana leo tunazungumzia mchezo wa kombe la shirikisho la Azam kati ya Simba na Ruvu Shooting ambao utachezwa kesho katika dimba la Benjamin Mkapa. Wewe ukiangalia na uzoefu wako, ukiangalia kikosi cha Ruvu Shooting, ukiangalia kikosi chako cha Simba Sports Club, unahisi kwamba mchezo utakuwaje? Je, mtatoboa dhidi ya Ruvu Shooting?
Yaani hapa nikuhakikishie ndugu mwandishi, Ruvu anakaa si chini ya bao 3. Tuko vizuri, gari ishawaka hilo.
Tatu hizo hizo.
Kapteni kama ulivyomwona bonge la super sub, lazima wafe tu. Wanataka watakufa, wataki watakufa.
Kwa hiyo Masau anasema kwamba nyie ni mnofu tu, mnatafuna afu wanatupa mfupa, maisha mengine yanaendelea.
Yale maneno yako kwenye kanga yapo, lakini kufa lazima wafe Ruvu.
Unatamani kumuona Morrison kwenye kikosi cha kesho kwa sababu taarifa ambazo tumezipata kwamba amesamehewa kwa yale makosa ya kinidhamu.
Yeah, mmoja ni mchezaji mzuri, alafu mchezaji wetu, na kama kaomba msamaha, viongozi wamemsamehe, basi mmoja mchezaji wakimweka Morrison, najua na hasira aliyokuwa nayo hawezi kukosa kutupia japo bao moja, sina shaka naye hata kidogo.
Moja kati ya magoli ambayo amefungwa juzi katika mchezo wa kombe la shirikisho la Afrika ni goli la Sako. Watu wanasema ni bonge moja ya TikTok ile. Lakini Sako aliumia siku ile, ikabidi tu afanyiwe hesabu atoke. Akikosekana kwenye mchezo wa kesho, unahisi kwamba performance ya Simba itakuwa ni kubwa kama vile ambavyo tunaiona siku zote?
Hapana, Simba kila mchezaji ana uwezo wake binafsi. Chama kuwepo, mtu kachezea 3. Hata Sako alivyokuwa nje bado tumeendelea kushinda.
Sako sasa hivi si ndo anaamsha wakati wake.
Shaka hakuna. Banda yupo, tumekamilika sisi. Anakuja Dilunga kasharudi yuko vizuri. Shaka sina. Yaani bao zao ndogo 3. Hizo zipo pale pale. Waluke luke tu.
Nani na nani sasa hapo ukianza kutabiri?
Yaani mimi kwanza namuona kapteni ana bao lake. Anazimua bila wasiwasi kapteni wangu. Nampenda sana. Kagere. Lakini nyuma kutokea nyuma huko yuko mtoto mmoja anaitwa Bwalia. Sina wasiwasi naye. Bao 3 zipo pale pale.
Haya, washabiki wa Simba kila mmoja hapa anatabiri, anasema kwamba bao zitakuwa ni tatu, lakini kuna ambao wanabashiri kabisa na wafungaji. Tutaona mambo itakuwaje, nani ni nani. Je, ni Ruvu Shooting kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam ama ni Simba Sports Club kutinga hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho la Azam? Tutaona. Sisi Mpenja TV tulikuwa tupo maeneo ya Kariakoo hapa, tawi inaitwa Gerezani. Tumekuja kuzungumza na washabiki wa Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kote kwa kutumia jina moja tu la Mpenja TV. Nikukumbushe tu tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kisasa zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Unaweza kufuatilia hivyo, na mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Mimi nimemaliza jamani, au kuna mwingine?
Simba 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 watakaa Ruvu bao 3 kama kawaida, mapema sana.
Ah,
Simba Simba.